Son of Kenya, mwana Kenya halisi, shujaa wa taifa letu. Asante sana baba. Thank you very much.
Haya, enda sababu Eserim Ashe, asanteni sana, saa imeyoyoma, lakini nilisema hata kama nini mpaka nifike hapa siku ya leo kwa mazishi ya kijana yangu Matthew Lempurkel. Huyu Matthew Lempurkel ni mtoto yangu, na alikuwa mtoto mkakamavu, mtoto ambaye alikuwa ana ujuzi mingi, tena alikuwa mtoto shujaa. Tumetembea na huyu kijana eneo mingi zaidi. Huyu alipokuja akaja akaingia kwangu namna hii, akaniambia mimi, baba, mimi nataka nifanye kazi kwako. Na nikamwambia wewe utaweza? Kuna shida mingi. Akasema ataweza. Na nimezunguka na huyu kijana Kenya hii yote, uende Lamu, uende kule Kwale, uende kule Garissa, huko Mandera, kila mahali Lempurkel iko chini yangu. Kwa sababu mimi nilipata pigo kubwa sana kusikia Lempurkel amefariki. Ati hipi ni ajali. Ati ajali aina gani? Ati amegongwa na gari. Nani amemgonga? Hajulikani. Sasa kwanza mimi nataka kusema huyu jamaa ambaye aliua Lempurkel mpaka ashikwe, uchunguzi ifanywe, ijulikane, jamaa awekwe ndani. Alafu baadaye nasikia ati oh, sijui nini uchunguzi umefanywa, sijui nini umefanywa nini. Kile mimi nasema huyu kijana, huyo mtu amefanya hiyo maneno, ametupatia sisi ni hasara kubwa zaidi. Huyu kijana alikuwa anasimamia mambo ya Maa, na nyinyi mnajua mimi ni watu wa Maa, tuko pamoja. Huyu mzee amesimama hapa, mzee wa mkuu ya wa Maa. Huyu mzee tumekuwa na naye na mzee Ole Ntimama na mzee John Keen. Mimi najua dhuluma ya kihistoria ambayo imefanyika dhidi ya jamii ya Maa Kenya hii mzima. Ukitaka kutatua shida ya Maa mpaka uingie kwenye historia. Manake nchi ya Maa ilikuwa ni nchi kubwa, kutoka mlima Elgon, mlima Kenya, Kilimanjaro, hayo yote ilikuwa ni nchi ya Maa. Alafu wabeberu walipokuja hapa wakaingilia, manake waliona nchi ambayo iko na rutuba mingi na mzuri, wakaanza kuhangaisha Wamaa. Wakaenda kule Eldoret, inaitwa Uasin Gishu. Uasin Gishu wa Masai wako wapi? Transmara. Ukienda nini kule Loitokitok, ukirudi hapa Nanyuki, kila mahali Wamaa walitoa hapa. Wakati wa beberu walisema wanataka kufanya ranching hii eneo hii yote ya chini mita maili 10 kule Naivasha, wanasema ati hizi ng'ombe yao, wakarudia upande ya ni nchi ya Maa.
Alafu imezidi zidi kuingiliwa na kuingiliwa na kuingiliwa. Tumeketi chini na mzee Ntimama na mzee John Keen na tumeongea mambo haya. Ndio sababu mimi nilisema nilijitokeza kutetea walipokuwa naingilia Mau. Mimi nikasema ni afadhali mimi nipigwe kura, lakini Mau ihifadhiwe, na Mau nimerudisha. Yale yote ambayo mnaongea naye ile Kedong Ranch, mambo kama haya yote, mimi nilipokuwa waziri mkuu nilisimamia mambo haya yote, yakawa ni sawa. Mimi nataka kuambia nyinyi, mkiniona mimi niko hapa, sitaweza kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika dhidi ya watu wa Maa. Tutasimama imara. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba mpaka kwanza tuwe na Kenya moja. Mpaka tuwe na Kenya moja. Kenya ikisambaratika, tutakwenda kama njia ya Somalia. Na tukienda kama Somalia hatuna nchi. Haya ndio sababu mimi nilisema nipige break. Hii gari turekebishe kidogo, iwe rudi sawa sawa. Lakini msimamo yangu juu ya haki ya Wakenya yote bado haijabadilika. Mimi nataka Kenya iinuke, itoke pale iko kule chini iende juu. Kenya inaweza kwenda juu kama Wakenya wameungana pamoja. Lakini tukieneza siasa ya ukabila hapa na pale, hakuna Kenya ambayo tutakuwa naye. Sasa mimi najua hapa vile shida hapa tumeongea na Lempurkel, mangaji mambo ya barabara kutoka Nanyuki kuja Doldol, hiyo iko hapa, na mimi nitafikisha hiyo maneno mambo ya barabara Nanyuki Doldol iwekwe lami. Ni kitu kidogo hii. Wamekuwa na saa sita hapa na pale, natoa pesa hapa, ngambo hii, ngambo hii, lakini sasa tumewashika namna hii, itafanyika. Itafanyika. Kwa hivyo, kwa jina ya huyu kijana yangu Lempurkel, nataka makabila ambao wako hapa, Wakikuyu, Wasamburu, wa Borana na Maa washikane pamoja hapa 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 kwenu hapa. Mimi nataka watu waishi kwa njia ya amani na kwa njia ya umoja hapa kwenu. Na vile vile mimi nataka haki itendeke. Haki itendeke juu ya mambo ya ardhi. Mimi najua shida hiyo. Haki itendeke juu ya mambo ya ardhi, na itatendeka. Na tungejua vile mambo wamehangaishwa hapa, vile nini mambo ya mashamba, vile wana nini hapa ni hii, nyakua pande hii, nyakua pande hii, tunaangalia haki itatendeka. Sasa mwisho manake mpaka tuweke kijana kwa kaburi. Order kwa gavana ya Kajiado Lenku, bibi ya Lempurkel aingie kazi mara moja kesho. Wale kijana yake mwingine mimi nitachukua. Mimi nitachukua. Hao mimi nitachukua, nitaangalia mambo yao. Sawa sawa. Sawa sawa. Mungu aweke kijana yangu mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa baba. Asanteni. Karibu sana, tumefika, tunaendelea kumaliza. Ningependa kumwalika CEO Lemanyishoi aje atoe asante, vote of thanks on behalf of the family. Angekuja na Margaret Lesuuda, lakini kwa ajili ya muda Bwana Lemanyishoi, vote of thanks, alafu kanisa wawe tayari tuelekee kwa kaburi. Asante.
Asante, Your Excellency, Right Honorable Raila Odinga, Your Excellencies Governors, Senators President and the MPs and all the elected leaders, pamoja na wakaaji wote.
Habari zenu. Mimi ni kusema tu asanti on behalf of the family, you've stood with us. Tunashukuru sana, Mungu awabariki, na I'm very sure what we are doing here, and for who have honored Honorable Matthew, I'm very sure he's lying here a happy man. Thank you on behalf of the family and the people who we came with and all the friends. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Announcement za mwisho, kuna chakula baada ya mazishi, karibuni kwa chakula. Vile vile kukienda pale kwenye kaburi, tuachie wageni pekee waweze na familia, wageni pekee na familia. Asanteni. Magari yasiende pale. Asante.